Charles Ahoua ndo mchezaji aliyefunga penati nyingi kwenye ligi hadi sasa, alafu Aziz Ki Ateba ndo kafunga nyingi, wakati Aziz Ki ndo mchezaji anayeongoza kwa kukosa penati nyingi kwenye ligi.
Ni Ateba, ni Ateba, ni Ateba. Jana amefunga ya 4.
Ili lazima tuliweke sawa.
Umeshaliweka sawa.
Manake ile sawa huyo nani Jean Charles goli la penalti.
Goli lenyewe la penalti.
Ana magoli kibao ya penalti, mnamsifia bure tu.
And why is this key?
Ndo anaongoza kwa kukosa penati nyingi, ndio maana Aziz Ki
Ngapi la kwa
Mbili.
kakosa mbili, hakuna mwingine duniani hapa kwenye ligi yetu.
mbili? Kwa hiyo ni nyingi hizo. Kwa hiyo ni nyingi.
Sasa mbili chache.
Nyingi inaanzia moja.
Maestro.
Kwa hiyo ni nyingi hizo. Ina mshusha thamani kubwa Azizi kuonekana hajui mpira.
Haimshushe.
And why kwamba ndiye mchezaji ambaye amekosa penalty nyingi.
Hiyo ni fact yake.
Takwimu sasa.
That is fact.
Yaani hayo sio maoni.
Nyingi my question is nyingi zinaanzia ngapi?
Hiyo ni fact. Mbili.
Mbili.
Ndio nyingi.
Ikivuka moja, Kiswahili cha wingi ni ikivuka moja.
Ikivuka moja.
Ikivuka moja.
Kwa hiyo penalty mbili ni nyingi.
Ikishavuka moja ni
No.
Inakupa mashaka.
Yani labda tuweke hivi kwa ile takwimu inazungumza mpaka hapa tulipofika kwamba kuna wachezaji wamepiga penalty moja moja kama 6 7 hivi ambao wamekosa nyingi kuliko hao wenzake ukilinganisha ni Aziz ambaye amekosa mbili.
I think
Mbili kulingana na Kiswahili tu.
I think kuna sehemu hatumtendei haki.
kwenye kusema akakosa penalti nyingi au wapi?
No, tumekuwa yani
Kaka nende nikachimbe dawa na kuja.
it seems like
Tony
unajua wakati mwingine tunaonekana kama yani tunampiga sana mishale.
ninginiza tuna crucify
Wengine nimeona mpaka watu wanaandika sijui mpenda starehe sijui nini. Nani dunia hii hapendi starehe? Wewe unaandika unapenda starehe. Hakuna mtu duniani asiyependa starehe.
Mchezaji aina ya Aziz Ki kwa namna ambavyo ametengeneza, unajua na jina lake liko sehemu hivi fulani Aziz Ki, yani bonge moja la standard yake yani.
Standard level ile MVP.
Kwa hiyo chochote unachokifanya lazima kitaonekana kwenye ulimwengu. Ndio hicho ambacho mimi nataka nikuambie. Yaani kwamba unafanya starehe, watu wanalinganisha na unachokifanya pia uwanjani.
Kwa nini?
Vina uwiana.
Anachokifanya Aziz Ki baada ya mpira ndio anachopaswa kuhukumiwa. La. La. Kupoteza mkwaju penalty, kupoteza, kutokufunga, yani kufanya makosa ndio sehemu ya mchezo wa mpira. Sio, umeelewa? Lakini bado I don't believe in yale yanayoandikwa na yanayosemwa sana kuhusu yeye. It's because mtasema kwamba anazungumzwa kwa sababu amejipambanua kuwa is a star na alichokifanya kwenye season iliyopita toka alipokuja ameng'ang'ania huku na huku, watu timu yake imelazimika kufanya kazi ya kumkeep asiondoke. Of course timu nyingi bado zinamhitaji. He is a mchezaji. Hakuna mtu ambaye anakataa miongoni mwetu na wengine wote, hata wanaosema, hata wanaoandika hivi, ambaye atakataa kwamba he is very talented player. Sio, nitakuwa niko sahihi.
Ndivyo.
Ni skill, ni skillful, ngoja wewe kwanza.
Uko sahihi maestro.
Ni skillful au untalented? Tuko sawa, ngoja kwanza tuzungumze wenyewe.
He's talented.
He's talented. Kwa hiyo niko sahihi.
Yeah.
He's very talented player. Na ndio maana watu wengi
Wanamtazama, ndio maana anawahesabu kakosa penati 4, 2.
lakini he's not a, sio angel, sio malaika, huyu sio malaika akasema hata hawezi kukosea.
Sio nne, ni mbili.
Ni mwanadamu kama sisi. So kukosea, kukosa mkwaju wa penalty, to me bado mimi simlaumu sana. Amekosa mkwaju wa penalty na Young Africans imeshinda goli 4.
Lakini pia kiungo hapo hapo sio dhambi watu kuzungumza hiki ambacho anakizungumza.
Ani
Uhalisia.
Lakini
Inawezekana ikaendelea kumpa motisha pia Aziz Ki.
unajua problem ni kwamba
hivi wewe kwa mfano labda ni wewe. Unaweza kahandle hiyo pressure ambayo unaweza kuzungumzwa. Unajua huyu Tunu bana naye amezidi kwa yale ambayo unajihisi.
Kuna wakati mwingine unajua ukifanywa hivyo mchezaji unakaa unajitathmini, unashangaa unarudi kwenye mstari.
Wangapi wamerudi kwenye mstari na wangapi
Inatokea. Ndio hiyo shida.
umeelewa?
na
Kila
Ukiweza kuhandle
mkongwe
binadamu ana uwezo wake wa kupokea.
unasimama.
So bado mimi nieleweke kitu kimoja tu. Mimi I'm not, siwezi kucriticize, ni lazima.
Tuko na Aziz Ki mpaka wakuue.
We have to respect him.
mimi usikia mkongwe mimi nani nakumbuka Mwalimu Aluko alisha kuniambia hivi kwamba football
Nimeshakwambia kitu kimoja, ukimzungumza Aluko unazungumza ni nani? Kuna wewe unazungumza huyu ajua alikuwa Shinyanga kwa Yanga, huyu sio alikuwa wapi, sio zungumze.
Hapo chacha.
Mimi kweli napenda uzungumze hivyo. Sio Mwalimu Aluko. Unaona bana?
Yaani kwa wale ambao hawajamjua, hawajui mambo ya zamani, wanakuwa
Wengine na kuna wengine walikuwa wanakaa
Wewe
wanapata
Temeke lakini hawajui.
Tunu uko serious bana, Tunu nitakuzimia mic. Huyu mtoto mnaa sana huyu. Huyu Tunu huyu.
Wako
Twende kazi, twende kazi.
alisha kuniambia hivi kwamba Ramadhani Aluko
nani sasa? Ni nani?
ni pioneer wa soka la vijana.
Wewe sasa ndio huruma.
Maana ameona hataki kusema.
Waite kati, waite, waite, waite.
Anakaa kimya.
yani alisha kuniambia hivi kwamba Football ni mchezo ambao una pressure kubwa sana. Si ndio? Na ndio maana ni mchezo unaopendwa zaidi kuliko ni mchezo wowote duniani.
Mchezo wowote.
Si ndio?
Ndio.
So kama huwezi pressure, better ukachagua mchezo mwingine.
Chagua mchezo mwingine.
Yaani iko michezo mingi duniani ambayo
Inapendwa,
haina pressure.
Sio kupendwa.
Umeelewa? Unajua, na ndio maana hawa wachezaji of course ni binadamu. Lakini moja kati ya sababu wanalipwa kiasi kikubwa sana cha pesa, si ndio? Ni kwa sababu ya hivi vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye field yenyewe. Yaani pamoja na pressure ambazo wanazichukua, tunajua kwamba wana uwezo wa kuhandle. Unaelewa? Sasa Azizi, problem inayokuja sasa hivi kwamba anaangaliwa sana kwa sababu ya performance yake kiwanjani bado haiko kwenye level, kwenye standard ambayo aliweka msimu uliopita. Inawezekana msimu uliopita alikuwa anafanya starehe ambazo anazifanya msimu huu. Na hiyo kwa sababu msimu uliopita kila kitu kilikuwa kulikuwa na uwiano.
Kimenyooka.
Yaani hizo starehe anazifanya, lakini pia kwenye picha na deliver.
Of course.
Umeelewa? Kwa hiyo hakukuwa na haya maneno ambayo yako hivi sasa. Sasa hivi shida ni kwamba inawezekana hizo starehe anazifanya, lakini kwenye pichi hadeliver.
Okay.
Shida nafikiri inaanzia hapo.
Mimi nadhani anacheza vizuri Azizi mkimtazama. Issue tu imekuja hapa kumzungumza ni kwamba kwenye takwimu ndiye mchezaji aliyeongoza kukosa penati nyingi.
So, imeshapita hiyo.
Ila ukitoa hizo penati, bonge moja la
Bunge ya
Na
mchezaji.
sawa.
nimezungumza hivi kwa sababu